Ya 102 anza mstari wa 18.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Kizazi kitachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwako aliyefungwa na kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Kuugua kwake. Hapo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema wazi kwamba Mungu hayo yote yakiwa yametendeka, Mungu anaangalia nchi, anaangalia pale kuna wanadamu, maana mahali kuna hao watu wanadamu wameandikiwa kufa, ikazigana kwa vibao vyao wameandikiwa kufa, madhabahu iliwaandikia kufa. Na sasa kama madhabahu iliwaandikia kufa, lazima Bwana anasema nini? Anashuka ili awafungue. Mahali watu walifungua, sasa Bwana anashuka kuwafungua. Sio kama unanielewa sasa. Sasa haya yote tunayoyanena si kwamba Mungu hakujua kwamba kuna watu wanazungumza uongo kwa ajili ya wengine wateseke na kwa ajili ya wengine waliofungwa katika kifo, vikandikilo kifo. Sasa Bwana anaangalia kutoka juu, anasema sasa mimi nataka kwenda kuwafungua. Sasa ni wewe mwenyewe ukubali ufunguliwe mahali ulifungiwa katika madhabahu za kwenu. Manake wao hawakuwa rahisi. Manake watu wengine wanauliza sasa hayo madhabahu mpaka usikize neno la Mungu. Ile kitu ambacho kimetesa watu saa hii, watu wanasema oh, tenda tumekatabiriwa, tumeambiwa iko mkoba hapa, sasa tuitoe ichome. Hata mkitoa ichomwe, kama nyinyi bado hamjafundishwa neno la Mungu, ile mkoba hakuna mahali imeenda. Ha? Kwanza mlikula nyama za watu. Ng'ombe kila mwaka, hizo miaka zote mmekula get together, mmekula nyama, mko kwa system. Na ile system sasa mkoba mwacha mwabwenya watu mwakukora. Na hii mkoba hamjajua ililetwa ya nini? Mlisema inawatesa. Inawatesa kivipi? Yu kama unanielewa? Kama mahali ingine mimi nilikuwa nimeenda, huyo mtu alienda akapewa msigo yake akaja akaweka. Kaambiwa sasa wewe hii ni ya kushika wachawi, utakuta mchawi hapo hapo nje. Ha? Kaja kaweka akaingiza, akautambikia kuku, aliambiwa wewe kuku mara ya kwanza uchinja kuku. Haya, katambikia. Mwanamke si ndio wa kwanza kwenda kukojoa nje. Kukojoa kurudi, kapigwa na stroke. Basi. Si umekamata mchawi yako. Unanipata? Sasa ni wewe mwenyewe, kwa sababu hapa ni Mungu mwenyewe anazungumza. Anasema kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa wakamsifu Bwana, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, kutoka mbinguni. Bwana ameiangalia nchi ili akusikie kuugua kwake mwenye ambaye anayepiga makelele, anayeteswa na madhabahu, anayeteswa na maagano, anayeteswa na mambo yaliyonenwa na yakawekwa, wewe huyu, hawa hawatafika mahali fulani, hawa watoto hata watazaliwa watasoma, lakini hakuna chochote watapata, hata kama ni kuoa hawataoa. Unanipata? Sasa Mungu anasema nini? Anaenda kuwafungua watu walioandikiwa kufa. Kama ni ndoa zao za kukufa, Bwana anaenda kuondoa. Kama ni biashara, unajua kila kitu kimeandikiwa kufa. Kama ni biashara, kama ni afya, kama ni maendeleo. Sasa Bwana ako tayari kuwafungua.
Amen.
Na Bwana awabariki.
Amen.